Ni aje aje mwanafamilia wa Wasafi Online, lisemalo lipo kama halipo laje bana, kuhusu mahusiano ya DIAMOND na ZUCHU. Leo Mondi na ZUCHU bana wamethibitisha mahusiano yao kibiashara imekaaje, mahusiano yao bana imekaaje bana. Kama kiongozi wa taasisi, maneno ya DIAMOND bana, kama kiongozi wa taasisi kumposti ZUCHU ni kuonyesha upendo. Kama kiongozi wa taasisi kumposti ZUCHU ni kuonyesha upendo, kwa sababu toka atambulishwe hajawahi kuiangusha taasisi ya Wasafi. Kwa hiyo nina kila sababu ya kumpendelea, nina kila sababu ya kumpenda, yani ana kila sababu ya kumpenda kwenye baadhi ya vitu, ila kwenye jamii hawawezi kuacha kuwepo wanaozungumza hilo, ila kibiashara ipo vizuri. Yani kwenye jamii hawawezi kuwepo watu ambao wanazungumza lile bana kuwa bana DIAMOND na ZUCHU hawaendani, sijui DIAMOND na ZUCHU nini na nini, sijui ya DIAMOND bana kwa nini anamla mfanyakazi wake, ni kwa sababu gani? Lakini DIAMOND leo kaja akathibitisha bana. DIAMOND akifafanua habari zinazoendelea kuwa ana mahusiano na ZUCHU kwenye kipindi za The Switch bana. Leo DIAMOND kafafanua, na walikuwepo wote wawili wale bana, walikuwepo wote pale pale bana kwenye kipindi hicho bana, wakizungumza kuwa bana mimi bana na Mondi ni hivi na hivi ni hivi na hivi vile na vile bana. Leo wamethibitisha kuwa wawili hao bana wako kwenye mahusiano na wanatamani kuzaliana watoto, kwa sababu ZUCHU aliulizwa unatamani kumzalia mtoto, alisema ndio. Hebu tena tukatazame video hii hapo bana ya DIAMOND na ZUCHU wakihojiwa katika kipindi cha The Switch pale Usafini bana leo hii. Twende tukatazame video hiyo kisha tunarejea.
Ni kweli mnatoka kimapenzi?
Hapana.
Ni kweli mnategemea kupata mtoto?
Hapana.
Mna mpango wa kuishi pamoja?
Hapana.
Are you guys feel each other?
How?
How?
Ndio au hapana?
Do you guys feel each other? Kimapenzi?
Mwanangu namfeel. Kiuni tuna nyimbo nimtaje? Yaani unaonyesha vipi?
Ndio au hapana ndio jibu.
Mnajifeel kimapenzi each other?
Ah, si vipi wewe? Sijaelewa.
Kimapenzi. Amekuwa specific bwana Tambwe.
Ah, baba tuko tunaheshimiana sana.
Hai, cool.
Wapi?
Weliliomi bwana, una maswali ya kichokozi sana. Unatamani, je, unampenda DIAMOND? Unatamani kumzalia mtoto? Maswali ya kichokozi sana Liliomi alikuwa anawauliza wawili hao bana. Lakini bana wapenzi na wadau walishusha komenti zao hapo chini. Tukianza na Juma Lokole bana, Juma Lokole, DIAMOND hapo kaongea lafuzi ya Kizanzibari. DIAMOND bana leo kaongea lafuzi ya Kizanzibari bana, kumfili ameongea lafuzi ya Kizanzibari. Hapo mwisho hapo poa. Hapo mwisho hapo poa, hapo mwisho hapo poa. Da, ZUCHU bado anaendelea kuvumilia. Kumvulia nguo na kati mwenzie anasema anamheshimu. ZUCHU bana anaendelea kumvulia nguo na wakati mwenzie anaendelea kusema anamheshimu bana. ZUCHU inavyoonekana anamfili DIAMOND. ZUCHU anavyoonekana anamfili DIAMOND bana. Hizo ni komenti za wadau. Kaongea Kipemba huyu Simba, kaongea Kipemba huyu Simba, Chibu Dangote Chibu, mpaka kaongea Kizanzibari Kizenji bana. Kaongea Kizenji bana. Wakalale. Huyu hapa akasema wakalale bana. Utafichwa kama Hamisa 10 years old. Utafichwa kama Hamisa bana. 10 years old, utafichwa miaka 10. ZUCHU bana anaweza kufichwa miaka 10 kweli? Na wazaje kupendana au wala hawapendezi? Kichefuchefu jamani. Ka kupendana hawapendezi vipi? Unataka upendwe wewe? Hawapendezi kivipi? Tupe sababu kwa nini hawapendezi. Kupendana wao wala hawapendezi. Kupendana wao ni DIAMOND na ZUCHU, kupendana wao hawapendezi. Mpenzi msikilizaji, vipi kupendana DIAMOND na ZUCHU hawapendezi au la hasha, ni wivu tu? Tumepigwa hapo hapo, tumepigwa. ZUCHU yeye anamsubiri Mondi ajibu na yeye amalizie, lakini hajapendeza hilo jibu la hapana, hata sura yake inaonyesha. ZUCHU bana alikuwa anamsubiri DIAMOND Platnumz ajibu, eh?
Nataka kumzalia mtoto. Kwa hiyo alikuwa anasubiri Diamond ajibu, lakini Diamond bana alijibu tunaheshimiana bana. Sawa, danganya nini, mnajibana bana, mwisho mshindwe kupumua mfe. Mnajibana bana kwa sababu unampenda juu hapana. Mpenzi msikilizaji bana amesema hivi, mnajibana bana nini, mwisho mshindwe kupumua mufe, kweni huru bana. Kuwa unampenda Zuchu ndio, unampenda Diamond ndio, unataka kumzalia mtoto sijui hapana, sio unampenda Zuchu hapana. Mjiachie bana, ushahidi tushapata mpaka Kizenji. Aha, wanalala wote hao. Ushahidi tushapata mpaka Kizenji, wanalala wote hao bana. Zuchu hajapenda, kaongea kinyonge sana. Mwanzo alitegemea kujibu akajua bwana atajibu sijapenda bana. Mwanzo Zuchu alitegemea bwana atajibu, lakini Zuchu hajapenda. Na huyu hapa mpenzi msikilizaji hajapenda Diamond hivyo anajibu kama vile amejibana bana bana. Unaona Diamond Platnumz ndo msanii pekee anayetuwakilisha kimataifa zaidi. Kama unabisha leta data mezani. Simba mfollow mie Instagram John Malebi. Simba ndo anatuwakilisha, ni msanii pekee anatuwakilisha. Lakini mada yetu bana ni kwamba Diamond na Zuchu. Hapo aha, Zuchu ametaka kutoboa siri ila amebanwa. Zuchu kataka kutoboa siri lakini kabanwa bana. Hapo aha, Zuchu ametaka kutoboa siri lakini kabanwa bana. Zuchu anaona aibu jamani, tena aibu ya huba kabisa. Zuchu bana anaona aibu, tena aibu ya huba kabisa. Kwa nini hapo kwenye kufiliana? Kwa nini hapo kwenye kufiliana wanajibaraguza? Kwa nini hapo kwenye kufiliana wanajibaraguza bana? Ndio mimi alivyokuwa anauliza, unamfili Mondi, wanajibaraguza. Yani majibu hayaeleweki bana. Mbona kila neno lake ni hapana? Mbona kila neno hake ni hapana? Hicho kigugumizi sasa. Hicho kigugumizi sasa. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa ya Safi Online, naomba ushusha komenti yako kwa kusikiliza video hii hapo bana, ujue utafakari, uangalie video hiyo, ujue majibu yaliyokuwa yanatolewa ni ya kweli, ni hapana au ndio, ni hapana ya ndio ndani yake au ni hapana ya hapana ndani yake. Hebu shusha komenti yako hapo chini kama ni hapana kweli Diamond na Zuchu hawatoki kimapenzi au la hasha wanatoka kimapenzi ila tu wameamua kutuficha, au Zuchu amebanwa alikuwa anataka kutoboa siri kweli. Hebu shusha komenti yako hapo chini ya hiyo video, na kisha tutakuwa tumeshare mimi na wewe mawazo. Chawa Safi Online.